Mtu ambaye amesoma na mtu ambaye hajasoma. Unahisi tofauti yao katikati ni nini katika maisha ya kawaida?
Katika maisha. Itoa utofauti wa elimu. Sasa hamna kitu kingine. Kwa sababu unaweza kuona kuna Kwa majina naitwa Hellen Alex. Ni recent graduate from the University of Dar es Salaam, Bachelor's of Public Relations and Advertising. I'm an advocate, especially in youth-related matters, education, gender-based.
Wow.
Yeah.
Ah, profile kubwa sana. Okay. Kujifunza kwa kweli ina maana gani?
Kwangu mimi learning naweza nikaidefine kama njia ya ku adapt knowledge kwenye maisha ya mtu.
Okay.
Yeah. Depends yani na njia yote ambayo utatumia, either ni kusoma vitabu, kusikiliza podcast, kufanya nini, lakini as long as ina add up some knowledge, that is learning.
Okay. Wewe ni njia gani ambazo unatumia kuongeza knowledge katika maisha yako?
Okay. So yani mimi nakumbuka kwanza nilipokuwa nasoma watu walikuwa wananiitaga mtu ambaye una kama kiherehere.
Okay. Ah.
Lakini kiherehere changu ni kile kizuri.
Eh.
Yani I'm always eager to learn something new.
Okay. Okay.
So kwangu mimi naweza nikasema kwamba learning, njia ambazo ninatumia sana sana, napenda kwanza kuangalia videos, especially YouTube, because kuna videos nyingi ambazo zinafundisha. So normally waga natafuta videos humo ambazo I'm sure like kama sasa hivi nimejidedicate labda nataka nifanye financial literacy. So nitaenda nitatafuta videos ambazo zipo related to that, nitakuwa naziangalia au podcast.
Oh.
Lakini sasa hivi nimetafuta njia nyingine, kusoma vitabu.
Okay. Njia gani? Vitabu.
Though ni ngumu sana lakini najitahidi kusoma. Yeah.
Okay. Upo dedicated sana.
Kidogo tu.
Okay. Do you think school prepare people for the real life?
I don't know. Siwezi nikasema 100%.
Okay.
Maybe to some level, yes. Lakini from my experience sidhani. Kwa sababu yani like nikiangalia kutoka nimeanza kusoma mpaka nilipofika, sidhani kama kuna siku ambayo mimi shule imenifanya like okay, this is how life huko nje itavyokuwa.
Yeah.
Yani I had to go out kujionea ndo nikaje, ehe, kwa kumbe maisha yapo hivi.
Okay.
So then nikishaona vile kurudi mimi shuleni naanza kukaza buti zaidi, lakini I think ni experience za nje sana sana ndo zinakuonyesha yani like how life is huko nje.
Zaidi ya. Kuna watu wa aina mbili, mtu ambaye amesoma na mtu ambaye hajasoma. Unahisi tofauti yao katikati ni nini katika maisha ya kawaida?
Katika maisha.
Mm.
Sijui ni hata ni wacategorize vipi. Ukitoa utofauti, amesoma, ameenda shule, amepata hadi degree, lakini yani unakuta kwamba hana zile skills za maisha.
Mm. Okay.
Lakini kuna yule mtu ambaye hajasoma lakini yeye ni mpambanaji, huko nje anachakalika nini, au unakuta mwenzako ametoboa kimaisha. Kwa hiyo yani sijui jinsi ya kucategorize. Utofauti tu tuseme hapo tu kwenye hiyo elimu.
Okay. Umesema umesomea kozi gani?
Public relations.
Public relation. Okay. Ni kitu gani kilichokufanya usome public relation?
Yani story yangu kwanza inaweza ikachekesha na ikasikitisha. So kwanza nilipokuwa mdogo, mimi baba yangu ni daktari.
Uh-huh. Okay.
Kwa hiyo nilikuwa yani natamani sana mimi nikija kuwa mkubwa nije kuwa daktari.
Daktari. Wow.
So yani ndoto yangu kabisa ilikuwa yani nilikuwa nisha set akili yangu na mimi naenda kusomea udaktari, yani nikiwa mkubwa mimi ni daktari.
Sawa.
Kwanza nilikuwa napenda yani madaktari wanavyovaa, yani nilikuwa napenda hiyo life.
Wow.
So nilivyofika sekondari, I think form 3, hapo ndo Vitu
Mm. Form three. Biology ikaanza
vikabadilika. So nilichukua science, yes, O level, na hadi nimefanya mtihani wa form 4, nilifanya vizuri kabisa science. Lakini yani ile passion ya kuendelea kuwa daktari ilipotea.
Yani ya masomo magumu.
Sio masomo magumu, yani nilijikuta tu yani sina yani sijisikii tena kuwa daktari. So nilivyoanza kutafuta shule za advance, nilifanya interview nyingi, na kila shule nilikuwa naenda nilikuwa nafanya interview kozi tofauti, huku nafanyia science, huku nafanya arts, huku nafanya nini hivyo.
Kozi tofauti sana.
Lakini shule niliyokuja kwenda, mama alinipeleka shule, akafika akaniacha hapo, akaniambia utajua wewe mwenyewe unasoma nini. So baada ya kukaa siku ya kwanza, siku ya pili, kwanza nilimwambia yule academic master mimi asubirie nitakuja kujiandikisha mwenyewe, nataka nisome nini. Siku ya kwanza, siku ya pili, nimeingia kozi zote. Niliingia kwanza PCB, nikatoka hapo nikaenda business, nikaenda art, lakini nikaona mimi huku kote sipawezi. Kwa nikarudi nikaenda arts. So advanced nikasoma HGL. Nasoma HGL kumaliza form 6 nifaulu tu vizuri. Shida ikaja kwamba by the time namaliza sasa kuanza kuapply chuo, wazazi wangu walikuwa wanataka nije kuapply law.
Law.
Law. Na hiyo ni kwa sababu nilikuwa nimefanya vizuri sana kwenye masomo ya language.
Ya language.
Yeah, nilipata cheti cha best student, kwa hiyo ikawa motivated kwamba yani wewe ukisoma law inakufaa sana na unapoongea. Kwa hiyo yani afu mimi law kabisa nikaiona haipo ndani ya damu. So nilikaa nikaanza kumwomba Mungu, nikasema yani kwamba like hizi zitakuwa ni miaka yangu 3 ambayo like ndio itadetermine maisha yangu ya baadaye.
Kweli.
So nikamwomba Mungu nikasema yani kwamba kama wazazi wangu wanataka ni apply law, mimi nita apply law. Lakini kabisa this is not my thing. Nikasema kama Mungu kweli umenipangia mimi niwe mwanasheria, basi nitapata law. Lakini if not, sitopata law, nitasoma kitu kingine. Hapo sijui nataka nisome nini. So matokeo yalivyotoka, I mean zile selection results zilitoka, niliapply vyuo vitano. Vyuo vyote nilikosa.
Vitano?
Vyote nilikosa. Vyote niliapply law na nilikosa vyote. Sasa hapo baba akaanza kusema yani haiwezekani, watoto sijui wa jirani zangu sijui wamepata matokeo huko lakini wameapply law wamepata, yani kwa nini wewe umekosa law? Sasa nakumbuka hiyo siku bibi yangu ndo alikuja akanielezea kuhusu hiyo kozi ya public relations. Akaniambia yani sasa hivi naona makampuni mengi wanatafuta watu wa PR pia. Alafu like soma hicho kitu, ni kitu sasa hivi ambacho kipo on market.
On market.
So hata nikaa sijui PR ni nini. Nika apply tena chuo kimoja, round 2 nili apply chuo kimoja tu. Nika apply nikasema mimi yani nikipata nitasoma, yani nitakipenda huko mbele kwa mbele. So nikaja nikapata PR and that's when nikaanza kuisoma. Nilivyoanza mwaka wa kwanza nilikuwa hata sijui ina deal na nini, lakini sisi chuoni tulikuwa tunafanya field miaka miwili, mwaka wa kwanza na mwaka wa pili. So ile nilivyoenda field ile mwaka wa kwanza, then nikapata exposure, nikaona yani like how PR works in the industry, and that ikanipa passion ya kuipenda zaidi. Kwa hiyo nilivyorudi mwaka wa pili nikawa very determined, nikaipenda yani kitu ninachokisomea. So PR ina deal mostly na mambo ya communication.
Communication.
Yeah, yani ni kwamba ina bridge the gap between organization na jamii. Kwa watu wa PR wana act pale at the middleman, katikati.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi unafanya kazi ya PR au advocate?
PR.
PR. Aha, kuna changamoto gani ya PR ambayo unahisi inasumbua sana katika jamii?
Kwa experience yangu naona ni kwamba watu wengi bado yani watu wengi bado wana ule uelewa mdogo wa what PR is. Kuna watu wengine wanawachanganya ma PR na waandishi wa habari. Kwa mfano kama mimi nishaikuta sasa hivi nikasema, yani nishai kwenda kwenye event kabisa, yani pale unajitambulisha, mimi pia natokea ofisi fulani. Ah, kwa hiyo wewe ni mwandishi wa habari. Unaona? So bado yani PR ipo, lakini sio watu wengi wanauelewa mkubwa na hiyo. Na pia hata hizi taasisi, mabiashara nyingi bado hawajajua yani ule umuhimu wa PR kwenye kampuni zao. Ndio maana ukiangalia ni Sio kampuni zote zina PR department, ni chache.
Ni chache sana kweli.
Yeah.
Ah, na story nzuri lakini.
Asante.
Daktari mpaka pia ni mambo mengi kweli umepitia.
Ehe, kwa kweli.
Yeah. Sasa mi nataka uidefine elimu ya Tanzania kwa maneno matatu.
Elimu ya Tanzania kwa maneno machache.
Yeah.
Sijui kwa kweli nisemaje. I mean, ipo more theoretical. Inahitaji upambanaji. Sijui nisemaje kitu kingine. Sasa hii itakuwa statement ndefu, sio neno tena. Yani unachokisoma sio utachokikuta nje, naweza nikasema hivyo.
Okay. Yeah, ni kweli kweli kweli. Okay. Tuendelee kwenye maswali mengine. Unahisi okay. Why do people fear making mistakes? Kwa nini watu wanaogopa kufanya makosa? Wewe unahisi ni kwa nini?
Because of the consequences ambazo zinakuja baada ya mistakes. Like yani I don't know, sijui niiwekaje, ni kwamba yani tunaogopa matokeo yanayotokea baadaye. Yani sasa ushafanya kosa, like the outcome is what makes people feel guilty. So like I can say mostly inatokea kwa the fear is, there is a lot of fear kwamba mtu anakuwa na fear of giving up, fear of not making it in life.
Yeah, kweli.
So I don't know. I think ni mostly the consequences that come out of fear. I mean of making mistakes.
Okay. Wewe ushaikuwa na fear ya kufanya makosa?
Sana.
Sana.
Sana. I fear everything.
Unaweza ukatupa example?
Kila ninachokifanya yani lazima niangalie the pros and cons. Yani kabisa ukiniambia ni labda kuna kitu fulani nitaanza kukijadili. Nikikifanya hiki kitu nitapata benefit gani na nitapata side effect gani? So kwanza mimi I'm a first born kwetu. Mimi ni mzaliwa wa kwanza. Na sio tu mzaliwa wa kwanza, mimi ni mjukuu wa kwanza.
Kwenye ukoo.
So yani sijui nisemaje, sio kwenye ukoo actually, kwa babu yangu na bibi yangu, upande wote, upande wa baba, upande wa mama.
Yeah. Zote mbili. Se?
So I feel like yani I'm carrying that weight kwamba watu wananiangalia mimi. So yani ukitoa mdogo wangu, sisi tumezaliwa wawili. Kwa ukinitoa mdogo wangu ambaye ananiangalia mimi, bado nina wadogo wengine, watoto wa wajomba, watoto wa mama mdogo. Yani everybody anatolewa mfano, unamuona Hellen? Unamuona Hellen? So mostly waga I normally fear of yani kuwaangusha.
Kuangusha.
Kuangusha wazazi wangu, kuiangusha familia yangu. Normally napenda niangaliwe kama mfano bora kwa wadogo zangu. Yani familia ikikaa iseme mnamuona Hellen. So yani huwaga napambana sana nisifanye mistakes. Though hamna mwanadamu aliye mkamilifu. Sometimes kuna mistakes unafanya, lakini you correct yourself.
Kweli. Ulivyojua kwamba wewe ni, nataka nijue utofauti ya knowledge and wisdom.
Wisdom comes naturally.
Really?
Yeah. I can say wisdom comes naturally.
No. Yeah.
Yani
So kwamba ukikaa na wazee ndio watu wanasema unapata.
sasa that is knowledge.
That is knowledge.
Yes. Yani ukisha knowledge is extracted.
Strategy.
That's why yani mimi ninavyojua hivyo kwamba knowledge is extracted from somewhere, books, kwa walimu, kwa wazee.
Yeah. Oh, okay.
Yes. Lakini wisdom comes up naturally. Mtu anakuwa nayo tu.
Okay. How does environment affect learning?
Depends.
Kwa mfano ulivyoenda chuo, ni kitu gani kiliweza kukuaffect either positively au negatively? Kimoja tu, usifikirie vingi. Yeah.
Lazima nianze kufikiri.
So positively labda naweza nikasema it gives you exposure. Unakutana na watu wapya, upo mazingira mapya, you can get one or two ambayo inaweza ikakubadilisha mwelekeo wa maisha yako. Negatively depends na wewe mwenyewe unavo kuwa ndani ya hiyo environment. Watu utakao kutana nao, vitu utavyokuwa unafanya. Yeah. Sijui kama nimejibu sahihi.
Jitahidi zaidi. Okay. Twende, tunataka tujue sasa hivi kuhusu wewe. Kuhusu wewe. Ni una talent gani kwanza? Tuanzie hapo. Una kipaji gani?
Labda kuimba kidogo.
Ah, ushakuimba sema?
Kuimba sehemu shuleni labda.
Shule, kwenye kwaya ya shule.
Eh, shuleni sana sana, kwenye kwaya, kwenye magraduation, yani
Uko unaenda kuperform?
Mbele, yani shuleni eh.
Wewe peke yako?
Ah, sasa ile peke yangu peke yangu kabisa hapana, lakini mnaweza mnajua ile group watu watatu, watano hivyo.
Ah, ile ya group. Ah, okay. Mimi nilikuwa najua labda. Ah, okay, sawa. Ah, tuendelee.
Eh.
Kwa nini ukweli unaumiza?
Ukweli unaumiza. Nani kasema ukweli unaumiza?
Kwa hiyo ukiambiwa ukweli unaona kawaida.
It depends na wewe unavyoipokea. Kama ukiwa ni mtu, yani ukweli utakuumiza pale ambapo kama wewe umefanya makosa. Ah, sijui nisemaje, like kama ushazoea to live your life in a right way. Siku ukiambiwa kitu hata kama ni ukweli, yani wewe kwako utaichukulia kama a lesson. Yani haitokuuma. Yani you just say okay, hiki kitu kipo, ngoja nikiongeze au nifanye kitu fulani. Lakini wewe tayari ukishakuwa maisha yako yanakona kona, siku ukija kuambiwa ukweli lazima utaumia. Lakini kwa mtu wa kawaida ukweli haumizi.
Kwa hiyo hujawahi kuumia kabisa kuambiwa ukweli?
Nikiambiwa ukweli? Eh, sijawahi kwa kweli.
Hujawahi kuambiwa ukweli?
Yaani kuambiwa ukweli afu nikaumia?
Eh.
Sijui, sijawahi, labda sikumbuki.
Kwamba wewe ni malaika. Fanya makosa.
Hamna, labda watu ninaokaa nao wananiona mimi sijui, sijawahi kuambiwa ukweli. Yaani kwamba nikaumia. Sikumbuki.
Okay. Umeniambia umemaliza degree, si ndio?
Mm.
Okay. Na swali hapa. What skills is more important today than having a degree?
Adaptability.
How?
Yani sasa hivi kwenye hii century ambayo tulipo kuna a lot of technological development.
Okay.
Hivyo tumeona AI, tumeona sijui nini, yani vitu ni vingi sana. So I feel like apart from having a degree, lazima uwe na ile skills ya kuadapt. Adapt to the hizo technological development, adapt to the environment ambao uliopo. Yani kwa sababu ukiweza kuadapt you can do anything. Lakini sasa wewe ukishajilimit kwenye degree yako, yani kwamba mimi I have this degree, degree ndo itanipeleka wapi, utabaki na hiyo degree yako umeishikilia.
Okay.
Yeah, so adaptability is very important.
Unahisi hizi vifaa vya digital, I mean platforms za digital zina positive outcome au negative outcome zaidi kwa vijana?
Both. Yani the both zina
Ipi inamzidi mwenzake?
Hamna, zote zipo sawa.
Ziko sawa.
Ehe. Kuna watu ina affect negatively na wengine positively. Ndio yani nakuja pale kusema kwamba inategemea na wewe mwenyewe unavyozitumia. Some people use it positively. Makazini huko watu wanatumia hizi digital platforms kufanya kazi. Mtu anaweza akafanya presentation huko ikakubalika, lakini kumbe hata sio yeye amefanya tu hapo imekubalika. Lakini kwa vijana wengine negative ni kwamba inaleta uvivu sana, especially kwa watu wanaosoma kwa sababu technology imesimplify mambo mengi sana.
Inaitwa vipi? Mimi naona kwamba ndio inamuongezea mwanya yeye kujua vitu vingi.
Ai, we mimi naweza nikarecall nilipokuwa mwaka wa tatu kwenye group letu tulipewa kazi.
Sasa yani group yangu nilikuwaga hiyo siku nilisema mimi mwenyewe sifanyi kazi, nimechoka, mtu mwingine afanye. Sasa group wote wavivu, yani hiyo siku wote tukasema hatufanyi. So imefika ile siku ya kusubmit, mtu akaingia tu pale ChatGPT kama ilivyo, mimi sikuikagua wala nini, kaenda kaprint. Tumefika mbele kuipeleka kwa mwalimu, tukaambiwa this is plagiarism. Yani imeenda kabisa ile if you want I can give you more examples. Na vile vidashdash kabisa vipo hapo, yani mpaka nilijisikia aibu, alafu mbele ya darasa kazi imefanywa hapo. So tulipewa moja, yani nakumbuka moja yani.
Ilibidi kazi muiedit kidogo.
Ehe, yani kama hata tukuipitia, yani sisi tulimwambia wewe fanya, yeye akafanya, akaenda akaprint, akaileta.
Basi.
Kwa hiyo naweza nikasema inaleta uvivu. Yani sana sana inatudumaza akili because watu tunashindwa kutumia akili zetu to the maximum potential. Unajua tu kama AI ipo itanisaidia kufanya nini? AI ipo itanisaidia kufanya nini?
Wewe digital platforms zimekusaidia au zimekuharibu?
Mimi kwangu naweza nikasema zinanisaidia, zimenisaidia, zinanisaidia bado.
Unazitumiaje digital platforms?
Sana sana naweza nikasema kwenye kazi zinanisaidia sana because kwanza sio kila, yani kwanza tukubali kwamba hakuna mtu mkamilifu, sio kila kitu unakijua. So sometimes unaweza ukakuta nimepata task ambayo mimi mwenyewe sina uelewa nayo vizuri, lakini I'm at that point kwamba siwezi nikauliza, yani nishaelekezwa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, nahitaji hicho kitu labda saa 6. So nitaenda pale nitaanza kugoogle, niangalie, nifanye nini. So mimi kwangu naona zinanisaidia because zinaniongezea knowledge.
Okay.
Yeah.
Kwa hazijawahi kukuletea shida yoyote?
Hazijawahi kuletea shida. Ukitoa hiyo ya shule. Hamna.
Instagram unaweza ukatumia kwa muda gani kwa siku?
Zamani nilikuwaga naitumiaga sana. Siku hizi sijui ndo uzee.
Kwa sababu shida nyingine ninayoiona ni kwamba mtu kukaa muda mrefu kwenye social media.
Yaani
Kwa sababu unajikuta una scroll hadi muda wa kazi unasahau ufanye kazi, unakuwa unaendelea kuscroll. Unaona hiyo ni shida sio shida?
Ni shida la yenyewe. Kwa yani mimi zamani niseme nilikuwaga, yani few years ago ungeniuliza nilikuwa huyo mtu ambaye affected by social medias, by hizo digital platforms. Yani nilikuwa I could spend bando langu, muda wangu mwingi yani hivyo kwenye social media. Lakini nishai kuhudhuria hii seminar ikanibadilisha mtazamo wangu wa maisha. Kwa sababu niliambiwa kwamba wewe unavyoweka bando unamtajirisha mtu mwingine.
Ndio.
Wewe unatumia pale social, unafurahi, unacheka, unacheka, mwenzako kule anaingiza hela, lakini wewe umeingiza nini? Ujinga akilini kwako. So kuanzia hapo nika limit muda wa kuingia ni hizi kwenye social media. Yani unaweza ukakuta yani labda during the day, labda muda wa break ndio utanikuta labda nimepitia moja mbili tatu, au jioni nikirudi akili imechoka dakika 10 naangalia, alafu basi nijue tu huko duniani kuna nini. Yeah.
Okay. Hellen wa miaka 5 iliyopita na Hellen wa sasa hivi kuna utofauti gani?
Tofauti ni mkubwa sana. Miaka 5 nilikuwa mtoto huko.
Ukiachana na mtoto kingine?
Uelewa how to handle things. So na pia energy levels zimebadilika. 5 years ago mtu angeniuliza ni kwamba like Hellen wa sasa hivi upoje? Kwanza ningekwambia yani kwamba I don't know, sijui kama mtakuwa mnajua sisi wanadamu tunatofautiana kwenye energy levels. Kuna hizi levels za energy zinakuwa graded kwa colors. I don't know, green, blue, yellow, red. So kuna wale introverts ambao wana blue na green, and then kuna extroverts red na yellow. So 5 years ago mimi ungeniambia nilikuwa typically green energy. Yani ni yule mtu ambaye mkimya, yani mtu unaweza ukamuonea, ukamtuma, ukamfanya kitu chochote. And then like nilikuwa sina uelekeo wa maisha. Yani ni kwamba mimi nilikuwa najua tu elimu ndio ufunguo wa maisha.
Maisha.
Soma, ukimaliza, yani wewe ukimaliza tu kusoma umeyamaliza yote. Lakini sasa hivi niseme I have Experienced a lot, nimejifunza vitu vingi, nimekuwa exposed to vitu vingi kwamba hadi uelewa wangu na jinsi ninavyo handle vitu ni tofauti.
Okay. Miaka 5 ijayo unajiona utakuwa wapi?
Mungu akijalia tutakuwa mbali sana. Tuzidi kuombeana uzima na neema. Lakini I want to grow in my career. Sana sana kwenye the side of communication, mambo ya PR, it's something ambayo nimetokea kuipenda sana and ni sehemu ambayo ninawekeza nguvu na muda wangu mwingi sana. Nahisi hivyo tu, growth in my career, excel.
Hivi kwenye PR unaweza ukajiajiri kweli?
Yeah.
Ha.
Wewe unaweza ukawa unawafanyia personal branding watu. Social media management, eh.
Mtu mmoja mmoja.
Ukahandle social media accounts za watu, ukawa unawatengenezea matangazo.
Na income yake huwa ina range yani?
It depends.
Kwa mfano labda kumfanyia mtu branding mtu mmoja mmoja. Kwa customer.
Inategemea. Sasa kama mtu ndo ameanza startup, maana yake unawekeza nguvu nyingi hapo.
Aya, basi, aya. Kwa mfano tukakuhitaji sisi kama Fate utufanyie branding, range inakuwaga ni price inakuwaje
So,
kwa mtu anayeanza?
Kwa mtu anayeanza ndio maana nasema inategemea, ila kwa kuwa nyewe nawajua.
Okay.
No, inategemea kwanza na plan ya mtu mwenyewe. Unajua kuna mtu mwingine anaweza akasema kwamba mimi kwa kampuni yangu mimi nataka tu unifungulie account ya Instagram, tuwe tunaposti tu posta moja mbili tatu, labda mimi sitaki video, sitaki nini. So like hizi video sana sana ndo zina kula a lot of expenses. Kwa sababu imagine kwamba I have to be creative, nikutengenezee videos, nitengeneze nini, just to catch up with the algorithm. Kwa hiyo still it depends.
Kwa unashindwa kunitajia hata price.
Nashinda kutajia price kwa sababu inategemea na plan yako wewe unataka nini.
Plan ya kawaida tu, labda nina Instagram account. Okay.
Haya, unataka nikufanyie kazi kwa muda gani?
Kwa muda wa miezi 3.
Miezi 3.
Yeah.
Unataka nini sana sana?
Nahitaji kuwa na engagement kubwa na watu waijue.
Watu waijue.
Yeah.
So hapa sana sana it's just content.
Yeah.
I don't know. Nakuonea huruma. Hiyo nitakwambia baadaye.
Haya bwana, tuendelee. Distractions kama za love and mambo ya kawaida yale affect elimu yako.
Yali affect elimu yangu. Jamani, kwenye kusoma kwangu nime encounter distractions nyingi, lakini let me naniliu the one ambayo ninakumbuka sana sana ambao kabisa ilinitoa kwenye reli, it was when nilivyokuwa secondary. By then nilikuwaga hata sijui what is depression. So I was living in a life ambayo nilikuwa sijui that I was also a victim of depression.
Of depression.
Kwa sababu nilikuwa sijui what it was. Lakini naweza nikasema katika kitu ambacho nilikuwa nakipitia that time kweli kilini affect kielimu, because ukiangalia I can't say kwamba I was the best performing student nilivyokuwa secondary, lakini nilikuwa nafanya vizuri. Form 1 kwa form 2 nimefanya vizuri.
Sana.
Lakini nilipofika form 3, because of the issue ambayo kilikuwa kinani, yani kitu ambacho nilikuwa napitia kilinifanya niwe distracted kwenye masomo. That made me nilifeli drastically. Yani unajua nilishuka yani. Alafu shule nilikuwa ninasoma walikuwa na ile tendency ya kubandika matokeo. Alafu ukiwa chini ya average unakuta kuna mstari mwekundu.
Kuna mstari mwekundu.
Kwa hiyo yani wale wote waliokuwa chini mnapigiwa mstari mwekundu. Alafu wenzenu wanavyofunga June, nyie mnabaki shule. So by that time nilifeli, alafu nilijikuta nipo kwenye mstari mwekundu. And then I had nobody to share with. Nilikuwa siwezi kuambia wazazi wangu na nilikuwa sina rafiki ambayo nilikuwa ninaweza nikamwambia, because nilivyokuwa napitia hicho kitu ni kwamba Yani hili pia nifundishe, waga naambiaga watu wengi, yani marafiki, you can find kwamba unaweza ukajihesabia kwamba wewe una marafiki wengi, lakini je, ukipata shida, will they be there for you? So mimi kile kipindi, yani nilianzaga shule nilikuwa nina marafiki wengi. Yaani unajua wale marafiki ambao beda kuzo sijui nani, yani mpaka tulikuwa tunalala wote, vitanda vimefuatana. Lakini by the time nilivyopitiaga ile shida, all of them left me. Yaani unajua ile kwamba unasoma darasani hamna hata msichana mwenzako hata mmoja anayekuongelesha. So kile kitu ndo kilichonitokea mimi. So I think that gave me depression. Alafu nikawa nashindwa kuelezea wazazi wangu, na nilikuwa sijui by that time kwamba ile ni depression. Nimekuja kujua baadaye baada ya kupata elimu mental health hivyo ndo nikaja nikajua kumbe that time nilivyokuwa napitia it was really depression. Lakini so me failing, nilibaki shule mwezi wa 6.
Asira. Okay.
Nakumbuka wazazi waliitwa, baba alikuja shule. Sasa baba yangu ni mtu mpole sana, alafu hata akiwa disappointed hawezi akakwambia direct, lakini mi namjua, kwa I could see kwamba he was disappointed, like kwa nini nimefeli. So akaniambia tu kwamba inabidi tu ubaki, ujitahidi, ujifunze, use this time to gather yourself hivyo, ili ukifika hiyo mwakani form 4 ufanye vizuri. So alikuwa ananitia moyo, yani babangu ni mtu ambaye anakutia, yani hata ukiwa ukilaza atakutia moyo tu. Sasa babangu aliposema, yani moyoni nalia, nashindwa kulia mbele yake. Nikajikaza, lakini machozi yakaanza kutoka. Sasa baba ananiuliza una shida gani, sema. Nashindwa kumwambia kwamba baba napitia hiki kitu because I felt like huu ni utoto. Yani nianze kumwambia baba sina marafiki, sina nini, sijui watu wamenitenga, yani siwezi. Kwa hiyo nikawa najikaza tu mbele yake. So yani distraction inaweza ikakutoa kwenye reli, lakini pia uangalie na watu unaowaita marafiki.
I see.
So mimi kuanzia pale nilipunguza marafiki mpaka leo hii. Ukija kuniambia Hellen, una marafiki wangapi? Na marafiki watatu tu, watatu tu, yani hao tu.
Watatu tu.
Yani huwezi ukakuta nikakwambia mtu, yani mtu mwingine tutacheka tutafanya nini, lakini yani unajua ile rafiki yangu kabisa ninao watatu tu.
Yeah, kweli. Ni kama rafiki, yeah.
Yani hawa wawili nimekutana nao, mmoja advance, mmoja chuo. Huyo mwingine ndo ilikuwa sasa kipindi hicho cha sekondari kwamba everybody aliponitenga, yeye ndo akawa rafiki yangu.
Oh. Yeye ndo alikuwa.
Yani from that day onward mpaka leo hii, yani ni marafiki watatu tu. Nilijifunza sana.
I see. Hilo ni fundisho zuri sana. Nataka uwashauri watu. Mtu anayepitia depression afanye nini?
So jamani, depression is real. Depression is real na depression inaua. Jamani, unasikia huko watu wanakufa, watu wanajinyonga, watu wanafanya, umeachwa unaenda unajinyonga. Anyway, sasa hivi kuna njia nyingi sana za kumsaidia mtu kama huyo, kwa sababu kuna yani like tafuta watu, mtu ambaye unaweza ukashare naye kitu. Like unaona kuna shida inakusumbua, hata kama huwezi ukamwambia mzazi wako, kuna rafiki yako, kuna ndugu yako ambaye unajihisi kabisa huyu naweza nikawa huru kuongea naye. Na ukitoa hiyo, kuna madawati haya ambayo yanasaidia watu, yamewekwa na serikali, sijui kama mtu una shida, unataka kwenda kuelezea shida zako.
Wewe unaweza ukaenda kwenye hilo dawati?
Mimi yakinifika hapa naenda.
Okay.
Yakikushinda, yani yakikushikilia kabisa nenda. Ila more importantly muombe Mungu sana.
Yeah, kweli.
Yeah.
Kweli. Ni nguo za aina gani unapenda kuvaa?
Nguo za aina gani? Hapo kwenye nguo sasa. Mi sipendi kubanwa. Sipendi kubanwa. Yani sana sana napenda nguo ambazo yani ziwe loose.
Okay. Za heshima.
Za heshima.
Kila sehemu.
Kila sehemu. Kwanza nahisi, kwanza mimi nimejijengea ile, sijui nimejijengea, sijui nahisi ndo watu wakajijengea hiyo.
Yeah.
You know, people have this some sort of kama wanakurespect a lot, afu they are looking up to you. Kwa hiyo unajua kuna ile, mimi kipindi nasoma advance ilikuwa mtu hata akitukana pembeni yangu anasema, "He, Mungu wangu nimetukana pembeni ya Hellen." Kwa he, yaani huyu mtu ananionaje mpaka anasema mbona mimi tu ni mtu wa kawaida.
Okay.
So yani napenda kuvaa mavazi ya heshima. Yeah.
Ushawahi kuwa kiongozi?
Kuwa kiongozi.
Yeah.
Yeah.
Level gani?
I Advance nilikuwa kiongozi, chuo nimekuwa kiongozi.
Chuo ulikuwa kiongozi wa nini?
Chuo nilikuwa tu kiongozi wa naniliu wa taasisi tu zile za chuo. It was public relation, I mean UDPRASA, University of Dar es Salaam Public Relations Student Association.
Oh.
Ndo hapo tu. Yani mimi sipendi sana kuwa, yani sijui ni yule mtu ambaye yani napenda sana a low profile. Kwa hiyo
Really? Una profile kubwa sana afu unaniambia.
Yani sijui nisemaje, sipendi niende sehemu ni attract ile attention ya watu. So like kwenye kusoma kwangu kote nilikuwa nasema ni mimi. Yaani labda mpaka nifosiwe au nikute jina langu limechaguliwa ndo hapo utaona nilikuwa kiongozi. Na ukiangalia sehemu zote nilizokuwa kiongozi ni kwamba I was appointed. Sio kwamba mimi mwenyewe nimeenda nikagombania, nikafanya nini.
Ukagombea.
Kote huko nilikuwa nakuwa appointed. So advance nilichaguliwa kama kiongozi. Tena hata nilikuwa sipo shule. Nilikuwa nipo nyumbani nimeumwa, nimerudi nyumbani. Narudi shule nashangaa napewa badge, wewe ni kiongozi.
Ulikuwa kiongozi wa nini?
Huko nisitaje. Lakini chuo, naona aibu.
Unaona aibu.
Lakini chuo na kwenyewe nikachaguliwa hivyo.
Yeah.
Na mwanzoni kabisa nilikuwa nasema kwamba siwezi, yani kwa sababu unajua chuo jamani, unakuwa tena kiongozi uanze kusukuma watu wazima, yani kana yani siwezi, lakini I took it positively. Naweza nikasema uongozi wangu wa chuo umenijenga kwa namna kubwa sana, kitu ambacho sikuwahi kutegemea, sikuwahi kufikiria, lakini umecontribute vitu vikubwa sana, kwa sababu nilikuwa nimeshikilia nafasi kubwa ambayo mimi mwenyewe nilikuwa naiona hii siwezi kuibeba kwenye sahani yangu. Unajua kuwa makamu wa rais na ni shida.
Kumbe ulikuwa makamu wa rais.
Ni shida sana. Kwa hiyo nilikuwa naona yani kila kitu mtu anakuambia yani fanya hivi, yani everybody is looking up to you.
Okay. Nataka unitajie faida tano za PR katika kampuni au organization.
Okay, so naweza nikasema inakusaidia kwenye branding.
Branding.
Yeah.
Sasa PR kama anasaidia kwenye branding na mtu wa marketing.
So, yani unajua ndo hapo sasa inapokujaga naniliu.
Okay.
Yani ni kwamba they somehow align. Ndio maana unakuta chuoni kozi nyingi ambazo yani kuna, I mean, vyuo ambavyo vina offer public relations. Ndio maana unakuta ile PR in, lakini unakuta tuna almost tunasoma vitu sawa. Because kwa mfano kama UDSM sisi tuna PR in advertising.
Advertising.
TIA wana PR in marketing. Sijui NIT PR in marketing.
Okay.
So like tunachotofautiana ni kwamba wao wanakuwa more business related, sisi tumebase more media related.
Media.
Yaani mimi kwangu masomo yangu yote sijawahi kusoma hesabu sijui nini, lakini wale wana mahesabu ya kwenye marketing kama yote.
Lakini okay.
So yani ni kama vina align.
Ndio mimi ninachokiona hapa.
So pia inakusaidia kwenye branding, kwa sababu mtu wa PR hivyo atakusaidia ku push kampuni yako, ku push business yako. Kwa mfano hata sisi kitu tunachokifanya ofisini, we just help companies to brand themselves. Ya pili naweza nikasema kwenye crisis communication. Yaani ukishapata crisis, wewe unamhitaji mtu wa PR.
Okay.
Hautomhitaji mtu wa marketing kuja pale kukusaidia during crisis.
Unasaidiaje hapo kwenye communication?
Okay, so mimi nitaanza kukupa tactics za kufanya by the time ambapo upo kwenye crisis, kwa sababu crisis zinatofautiana.
Sasa, okay. Pia unatoa, unampa solution, si ndio? Wakati mtu wa marketing anaweza akamwajiri akaenda akafanya kabisa yeye mwenyewe direct.
Anafanyaje direct?
Au labda mimi sijaelewa. Kwa sababu inakuwa hivi, unakuta hapo unapitia crisis katika communication. Bidhaa unazo, ile jinsi ya kucommunicate na watu ili waje kununua bidhaa zako.
So that is not a crisis.
That's not crisis.
Crisis tuseme yani kwamba wewe ni kampuni ya ndege, ndege yako imeanguka. People stop trusting you. Siwezi kupanda ndege yake tena. That is where you need a PR.
Oh.
Nije to help you build that trust.
Trust.
Ehe. Ndio maana nikakwambia kuna different forms of crisis.
Sasa ukisema hivyo hapo kweli naona kuna tofauti kati ya PR na marketing. Okay. Umetaja zote tano tayari.
Nimetaja ngapi hata sijui.
Kitu kingine nisemaje tena jamani? Bana, zinarudi hapo hapo.
Aya, twende swali lingine. What lesson nearly destroy you but build you? Ikakujenga, yaani kitu ambacho kilijaribu kukuumiza afu baadaye pia hapo hapo ikakujenga.
Trust. So trust. I am a person ambaye yupo very soft-hearted. I trust people very easily. Yani I open up to people very easily. So hicho kitu kilishai kunicost and through that nikajifunza. And then it has built me. Kwa sababu ikanifunza kwamba not everybody is to be trusted and not everybody is to be given a chance in your life.
Okay.
You have to create that boundary kwenye maisha yako. So I think trust, naweza nikasema ndo lesson ambayo imenifunza na imenijenga.
Imekujenga.
Yes.
Okay. Ni characteristic gani ya utotoni mpaka sasa hivi unayo?
Mbona sina hata kutokupenda kula.
Ah,
Nahisi ndo hiyo tu. Toka nilivyokuwa mdogo sipendi kula.
hupendi kula?
Yaani nilivyokuwa mtoto mpaka nilikuwa nachapwa ili nile. Hadi ukuaji wangu, hadi nilivyosoma, hadi mpaka leo hii.
Do?
Yaani mimi kula. Alafu mtu anaweza akasema mbona nenepa? Yaani sijui sasa.
Ndo hii.
Labda mwili tu wa familia, lakini mimi kwenye kula, I mean like I can't, labda kusema labda kula ile asubuhi, mchana, jioni kwanza siwezi.
Okay.
Alafu hata nikisema nile, yaani ukiangalia kitu ninachokula wewe mwenyewe utacheka. Babangu mwenyewe ananiambia unashiba kweli hicho? Sio, yaani sio kila siku atakwambia hivyo unashiba kweli hicho. Yaani unakuta I just kama hivi in a day asubuhi naweza nikaamka hata nisinywe chai nisifanye nini and I can be just okay nikinywa maji.
Yes.
I drink a lot of water. Na kunywa maji sana.
Oh.
Mchana kwa nikuta nikala matunda. Alafu ikifika usiku nimeshiba, yani sijisikii kula. Yaani nitakula ile tu kwamba kujiforce, yani ile ni ile tu. Na hapo portion yangu ya kula unaweza ukacheka. Yaani nikaa kidogo kidogo sana. So hiyo ndo habit ambayo ninayo toka mdogo mpaka sasa hivi.
Okay. Does money define happiness?
To some people maybe.
Wewe kwako?
Kwangu I can't say fully 100%. Though kuna some situation you might need money.
You need money. Yeah.
Yes. Lakini to me happiness comes in a lot of ways.
Ha.
Nikikaa na familia yangu tukacheka, I'm happy. Inanitosha hiyo. Lakini sasa ukisema kwamba labda things I may need, hapo lazima pesa ingie kati.
Okay.
So I can't say fully kwamba 100% money can define happiness for me.
No, okay. Okay. Tunaenda swali la mwisho.
Okay.
What lesson ambayo ushai kuambiwa au ushai kusikia sehemu ikaweza kukubadilisha katika maisha yako?
Nishai kuhudhuria semina.
Okay.
Ile semina kwanza nilikuwa sitaki kuhudhuria. Nikajikuta tu chuoni yani tulibebwa. Yaani nyie hapa mnasimama nyie. Ingieni ndani. Sasa nilikuwa nimechukia hapo, nilikuwa nishapanga nende nikalale. Alafu tumeambiwa tuingie kwenye semina.
Okay.
Yaani kwanza walipoanza kuongea nilikuwa najisikia yani hata nilikuwa sijisikii kuwasikiliza. But then nikaja kuna mtu yani unajua kuna ule mtu ambaye somehow anaweza akapanda mbele akaongea and you might feel like mbona kama huyu mtu ananiongelea mimi.
Okay.
So yani yule mtu alivyoongea ni kwamba yani niseme nilichukua lessons nyingi.
Okay. Unaweza ukazitaja tu zote.
Okay, ya kwanza ni kwamba it was the only person ambaye can define your life for you, it's you alone.
Okay.
Yani kwamba usitegemee mtu mwingine akaja kukwambia Derick, yani wewe fanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. You might listen to them, lakini you do what you think is right.
Is right.
So hicho kitu nilikichukua. Na kitu kingine ni kwamba siku zote kuwa na imani, like have faith. Yani sometimes things cannot go your way, There is always uncertainty, lakini ni wewe mwenyewe kufanya kitu, yani you are like, you have to be your own push force, yani like always there to say yes to some things. Hicho kitu nilikichukua sana kwa sababu from that day onward nikawa yani even opportunities zingine nilikuwa hata naweza hata naona hata sifai hata, lakini I will just say, "Okay, fine, I'll do this, nita apply, nitaomba, nitafanya nini." Lakini that's the way I was always knocking. Nilikuwa nashangaa kwamba doors were opening for me hata sehemu ambazo nilikuwa sitegemei kwamba, okay, I'll enter this place. Ni kwa sababu tu I just gave myself that push force ya kusema kwamba I can do it. So trust in yourself. Sometimes unaweza ukaenda sehemu ukaomba ukakosa, lakini always have faith. Tomorrow is always greater. Usikate tamaa. So yeah.
Asante sana, dada Hellen.
Thank you.